J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Spidi ni ile ile ambayo J&R Mtita TV rafiki namba moja wa burudani tunakuja nayo, ambayo tumeanza nayo kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi bado tunaenda nayo hiyo hiyo. Mimi ni Mariam Tonge, nyuma ya kamera yupo Babu Ali, na kikubwa zaidi leo ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, nikimaanisha NBC Premier League ambayo itachezwa katika uwanja huu wa Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam, ambao katika mechi hii itachezwa Simba Sport Club watacheza na Coastal Union kutoka kule Tanga kule nyumbani, wanakuambia kwa wale wajuzi wa mambo fulani, lakini pia dhidi ya Simba mechi itakuwa ya aina gani? Kikubwa endelea kufuatilia J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani, kwa sababu tutakupa kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri katika uwanja huu. Nikukumbushe katika mechi hii ambayo itatokea leo, wanakutana watu wawili, nikimaanisha Simba wawili, kwa sababu vile ambavyo mara nyingi wamekuwa wakifanana katika mambo mengi, hasa katika jezi ambazo wanavalia, nikimaanisha rangi ambayo imetawala katika bendera yao na mazingira yao yote ya klabu hizi mbili, nikimaanisha Simba wanacheza na rangi mbili ambazo ndo zinatawala sana, nikimaanisha nyekundu na nyeupe. Lakini upande wa Coastal Union pia mambo ni yale yale, na ndio maana kuna watu ambao huwa wanasema kwamba hawa watu ni ndugu. Kwa hiyo ndugu hawa watakutana katika uwanja huu leo pale saa 10 kamili za jioni kukipiga na shoka, nikimaanisha kwamba watapimana nguvu, nani mkubwa kati ya hawa wawili. Lakini rekodi zao zinasema kati ya hawa Simba wawili ni kwamba wote wamecheza mechi mbili mbili. Leo itakuwa ni mechi ya tatu ya ligi kuu ya NBC, nikimaanisha mzunguko wa tatu. Na kinachofurahisha zaidi, kinachopendeza katika mechi hii ni kwamba Coastal wamecheza na timu mbili ambazo nao Simba wamecheza nazo, na katika rekodi zao ni kwamba Simba Sport Club walicheza na Dodoma Jiji ambao waliwafunga 2-0, lakini walicheza na Mtibwa ambao waliwafunga 4-2, lakini Coastal Union wao walicheza na Mtibwa wakafungwa, wakatoa draw nikimaanisha. Lakini pia kwa upande wa Dodoma Jiji wao waliwafunga goli 2-1. Kwa maana hiyo ukiangalia bado ameonekana Simba ni mbabe kwa sababu amefunga magoli mawili katika mechi hizo zote mbili ameshinda, lakini Coastal yeye ametoa draw na ushindi wa goli moja. Kwa hiyo kujua nani ambaye ni mshindi, lakini pia nani ambaye kidume katika ligi kuu ya NBC Tanzania kati ya timu hizi mbili ni pale saa 10. Cha msingi ni kuwa wa kwanza kupata notification kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya J&R Mtita TV. Lakini nikukumbushe ligi kuu ya Tanzania bara, nikimaanisha pale juu yupo Da Young African ambaye ni tunasema ni mpinzani mkubwa sana wa Simba Sport Club ambaye anapambana kuhakikisha kabisa anamtoa pale kileleni, lakini tofauti iliyopo ni kwamba Young ye anaongoza kwa magoli 11 baada ya jana kumpiga Namungo goli moja, lakini wao Simba wana magoli 6 wakicheza mechi tatu, ambao sasa ili aweze kushinda nikimaanisha amtoe pale Da Young African kileleni apate magoli zaidi ya 8 katika mechi hii, kwa sababu ili apate magoli 11 afanane naye bado anatakiwa kufunga magoli 5, lakini tayari Simba ameruhusu magoli mawili ambayo Da Young African yeye hajaruhusu goli. Sasa ili amshushe pale inatakiwa arudishe yale mawili ambayo amefungwa, lakini aongeze moja ili awe pale kileleni. Kileleni bana ni patamu, asikwambie mtu, na ndio maana mashabiki wowote wakishakuwa tu wanaongoza pale kileleni wanakuwa na nguvu. Kama unavyoona mashabiki tayari, hali ya uwanja tayari umependeza, mashabiki wengi wakijitokeza katika mechi hii ya leo. Lakini kilichonivutia zaidi pia Coastal Union, mashabiki kutoka Tanga leo walikuwa wa Kwanza kabisa kufika katika uwanja huu. Lakini pia ndugu zangu wa Simba nawaona mambo yanazidi kuwa mazuri kama unavyoona wamependeza. Ndugu yangu hapa ana jezi mbili kabisa, mwingine yule kule anazo nyingi kabisa, yani kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri. Kama hauna jezi pia ili kutoka na muonekano vizuri, ili watakapoitwa bana, mimi shabiki lialia, akisema mimi shabiki lialia wa Simba, basi uko vizuri na uzi mzuri. Nikianza na ndugu yangu hapa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Emmanuel.
Unatokea wapi?
Nyumbani Mwanza.
Mwanza. Umetoka Mwanza umekuja Dar es Salaam.
Nina muda mrefu nimekuja kuanzia ile mechi ya Simba pamoja na walikufa mbili hawa.
Ili walicheza ambao na Dodoma Jiji Ambao waliwapiga mbili Dodoma Jiji.
Wakafa mbili. Walikufa mbili hao. Nilikuwa nimesahau. Ilikuwa Dodoma, walikufa mbili hao.
Kwa hiyo tangia mechi hiyo baada ya kuwaua ukaona hapana, kule Mwanza siendi kwanza mpaka nimalizie.
Yaani mpaka msimu uishe.
Kwa maana hiyo kwamba umehamia Dar es Salaam mpaka msimu uishe.
Mpaka msimu uishe.
Hii nguvu ya kupata mpaka useme msimu uishe na matokeo vile ambavyo unaona timu bado inaonekana kwamba mnapata ushindi kama ambavyo msemaji wenu alisema ushindi mnaupata, lakini bado ule mpira ambao biriani mmeuzoea hamuupati. We unakushawishi nini mpaka uendelee kuiamini Simba na bado kuendelea kubaki Mwanza?
Simba ni timu kubwa, watu wanaikamia, ndiyo maana inapata ushindi kwa kusuhasuha. Kwa sababu wanakamia sana. Yaani kama unacheza na Bayern. Uliona mpira wa jana wa Bayern?
Ndio niliuona.
Rudisha nikupige, rudisha nikupige, kama Simba wanakamia sana.
Kwa hiyo ni kwamba hizi timu zinaogopa kabisa kwamba ili wanajipanga kabisa kwamba twende tukamuonyeshe kwamba huyu kidume na sini vidume tuliopo.
Ndio. Na Coast ni wekundu kama Simba, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Tofautisha mchere na chenga.
Aha, ukimaanisha kwamba nani sasa mchele hapo nani chenga?
Coastal ni chenga. Simba mchere, Coast ni chenga.
Lakini
Wasubirie kuchukuliwa na mama ntilia kapikie kitumbua.
kwa maana hiyo unamaanisha leo Coastal hapa anakula ngapi? Manake mara ya mwisho mlivyocheza nao katika msimu uliopita mliwafunga 3-1.
Wakizuia sana wiki. Wamezuia sana wiki na nitawasifu. Wakizuia tu wiki.
Kwa maana 7. Sio wanasema kwamba mnawaiga Yanga kwa sababu wenyewe wameshasema wanapiga kuanzia 5 na kuendelea mkono ikiwa.
Yanga hawajawahi kupiga mtu 7. Wanapiga 5 na kazi ile ya 5G imepungua. Jana ilikuwa 5G, mwisho wa siku ikawa 2G, jana ikawa 1G, mwisho wa siku no service. No service, mtandao hausomi.
Wewe lakini jana tunaona pale walicheza, sema ndio hivyo walikamiwa na wenyewe kama
Hawana mfungaji.
Bana wewe, Gamondi alisema kwamba kila mchezaji anafunga.
Kwa sababu si hata goalkeeper Simba Ali Salum anaweza kafunga. Mchezaji yoyote ni wachezaji sawa, lakini uchezaji wao bwana. Sawa. Wamekamia. Wanakamia na wao ni wadogo kama kukamia Simba. Wanaikamia sana.
Haya sawa, nikihamia hapo ndugu yangu hapo naona wote mnatoka Mwanza au unatoka wapi mwanangu?
Mimi natoka Mbeya.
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 Na wewe Mbeya mpaka huku?
Ndio.
Wewe mnajuana na huyo?
Hamna. Ngani mwanachama mwenzangu ndo namuona hapa ametoka Mwanza, mimi nimetoka Mbeya.
Na wewe ulikuwepo tangia mechi zilizopita au ndo leo?
Mimi popote ilipo Simba na mimi nipo.
Kwa maana hiyo umesafiri kuja kwenye mechi hii.
Nataka niangalie chama langu linavyotandika watu.
Mna uhakika lakini mtatandika, manake mambo si mambo.
Yaani wakijitahidi sana waweza kala 7. Hapo wamejitahidi sana kukaza. Wamezuia sana.
Sasa ili Roberto apate ushindi wa magoli hayo ambao unasemaje na mfumo gani?
Yaani sisi tuna mifumo zaidi ya 160 mifumo hii tunayotumia. Yaani mfumo wowote ule tunaamua sisi tutumie mfumo gani alafu tumwadhibu mtani.
Sawa. Bana, wakati tunaongelea swala ndugu yako jana ukawa unashangilia hapa kwanza, mwisho wakaja na 0G na 1G 2G sijui mwisho wa siku 0. Wewe lakini jana mpira wao si uliuona?
Si umeona hata wewe mwenyewe umeona jana kwamba wamejikanyaga sana. Yaani kilichotumika jana ni kusema tu ni ukubwa wao. Ila jana walikuwa wameshabanwa. Walibebwa tu.
Walibebwa? Walibebwaje?
Si umeona mwenyewe yani mpira dakika 80 kitu ile.
Ndio anapata goli neno la kubebwa tu lile.
Ilikuwa ni offside.
Walibebwaje wewe ndugu yangu, walibebwaje?
Ile ilikuwa offside ile.
Ah, hajasema lakini.
Na Gamondi mimi naona utakuja uniuliza hata siku nyingine.
Offside ile.
Akimaliza mechi 10 za ligi kuu bila kufukuzwa, uniite mbwa.
Nikufuate huko huko au utakuwa wapi mwanangu?
Nitakuwa bado niko hapa kwa sababu nimekwambia nimekuja hapa hapa mpaka msimu uishe.
2023 nikimaanisha 24 ndo tunaukata, ndo unaamsha hapa.
Ndio. Naenda kusalimia nyumbani alafu tena ukianza tena narudi.
Sasa wewe ndugu yangu unatoka wapi?
Bwana, mimi natokea Morogoro Dumila.
Jina lako?
Amani Salumu. Ama niite mwana finali wa Super Cup Africa.
Mwana fainali, una uhakika kwamba fainali safari mnaenda?
Mazima moja kwa moja.
Kwa ule mpira ambao Beto anao.
Moja kwa moja 100%. Namwamini kocha wangu, naamini wachezaji wangu.
Lakini si bado mmeonekana kwamba ushindi unakuja lakini wa kusuasua. Power Dynamos siku hiyo mtamtoa mtomtoa?
Wewe umeoneje mpira aliopigiwa kule? Umeoneje ule mpira aliopigiwa kule pa Dynamo?
Yanga walisema mlikuwa mnacheza papatu papatu siku ile.
Tulikuwa tunacheza papatu au sio? Tulikuwa
Yani kwamba wakiwafunga mnarudisha.
wenyewe wanacheza na timu gani ambayo ina uwanja kwenye vita kwao? Wewe unashangilia umesema umefunga timu ambayo kwao kuna vita haina hata uwanja, hawafanyi hata mazoezi. Unashangilia una timu? Cheza na timu mama.
Sawa, kwa hiyo nyie unataka kuniambia kwamba Coastal nyie ni timu ambayo leo mnacheza nayo?
Hawa yani hao ni watoto wetu, tushazoea. Kula 7-5 kawaida kwao. Ila leo tunaonea huruma 5 tu.
Kwa hiyo leo mtawalealea kwa sababu ni watoto.
5. Kidogo 5, yani 5 ni watoto wetu, tunawakuza wenyewe. Timu tunawakuza wenyewe bwana.
Sasa wewe ungetamani labda leo kipa gani aje? Aje Ali Salim au aje nani?
Wowote, wowote Alisalim, Moroko wangu, yani wowote mimi namwamini pale golini.
Kwamba mnaamini kabisa kwamba leo atakuwa vizuri na zile goli mbili ambazo mmeruhusu. Unaona katika msimu huu kama mechi mbili tu mpaka sasa hivi mna goli mbili mmeruhusu. Kipa karuhusu magoli mawili. Msimu huu mpaka mnaisha mtavunja rekodi ambayo mlikuwa nayo kwamba kutokufungwa magoli mengi.
100% ipo. Rekodi ipo ya kutokufungwa magoli mengi ipo.
Sasa unamshauri nini shabiki ambaye tayari ameshawakatia tamaa? Yaani mwenyewe Simba kina ameshasema hii Simba yangu mwanangu ya papatu papatu mimi hapana.
Hamna. Asikate tamaa, asikate tamaa. Huyo sio shabiki. Huyo sio shabiki kwanza. Huyo ni shabiki maandazi, ila shabiki ambaye anayejielewa, anayejiamini hawezi kukata tamaa. Na kila mechi lazima aingie uwanjani. Na popote napoenda Simba lazima ifuate. Mama, nimetoka Morogoro Dumila nimeifuata hapa. Popote nakoingia naifuata.
Sawa, asante.
Asante sana dada.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.